Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Hongera, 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 Mama Samia. Hongera, hongera, oh, Tanzania.
Tunaendelea na safari ya kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanyika katika halmashauri ya wilaya Muleba. Leo hii asubuhi tuko kituo chetu cha Magarini, soko letu la kimataifa ambalo kimsingi ni kipengele cha tatu katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo ni kuleta maendeleo katika sekta ya kilimo na uvuvi. Kituo chetu hiki cha soko la kimataifa lilizinduliwa rasmi mwaka jana baada ya Mheshimiwa Rais kukubali usajili wake. Kama watu wengi mnavyojua, tulikuwa na masoko mawili tu, lakini soko letu la Magarini lilizinduliwa rasmi mwaka jana.
Kwa hiyo kama ambavyo mnaona tumeweza kuweka godown, warehouse, lakini pia tumejenga banda lile kubwa uani kule kwa ajili ya kupembulia. Kwa kawaida dagaa wanavyokuja wakiwa wakavu wametoka visiwani, wanapofika hapa kabla ya kusafirisha, soko letu hili ni soko la kimataifa la Magarini. Kwa hiyo kabla ya kusafiri kuna utaratibu wa kuweza kufanya maandalizi na packaging.
Lengo la kuwa na soko hili la halmashauri ni kuongeza mapato. Kuongeza mapato ambayo yanatusaidia sasa kutekeleza miradi mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Muleba.
Unaweza kuona tayari tumeshaanza kupata wawekezaji katika sekta ya uvuvi. Tuna kampuni kubwa inaitwa Siga Company Limited ambao wameonyesha interest ya kuja kuwekeza kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya dagaa, na tayari tumeshawapatia eneo hapo, wameshaleta na wataalamu, wameanza ujenzi wa kiwanda.
Katika kipindi cha miaka miwili, sekta ya uvuvi imeingiza mapato yasiyopungua shilingi bilioni 6.2 kwa maana ya mapato yatokanayo na leseni za vyombo vya uvuvi pamoja na tozo mbalimbali. Sekta hii imekuwa ikichangia katika bajeti ya halmashauri kwa zaidi ya asilimia 50 peke yake. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutenga bajeti na kwa kuendelea kuwezesha sehemu hii kwa mambo mbalimbali. Tumejenga gati la Katunguru ambalo liko hapa, kuna gati la Kasenyi liko kisiwa cha Ikuza, kuna gati la Bumbire, lakini pia pale Mazinga tuna ujenzi wa magati mawili Moyomoyo na pale Murumo.
Hadi Kerebe, safari kuelekea siku 730 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika halmashauri ya wilaya ya Muleba bado zinaendelea. Hapa kama unavyoona tumefika katika kisiwa kilichopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Muleba. Kisiwa hiki kinafahamika kwa jina la Kerebe. Hapa tumefika Gosba, moja ya kisiwa ambacho kinapatikana katika wilaya ya Muleba. Kinasifika sana kwa shughuli kubwa ya uvuvi wa dagaa. Hapa kama unavyoona, shughuli inayofanyika hapa ni upakiaji wa dagaa. Hapa napo wananchi wa eneo hili wamenufaika sana kwa kipindi cha miaka hii miwili na fedha za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wengi tunapenda kumuita mama yetu.
Hili kama ambavyo mnaliona ni gati ambalo limejengwa na halmashauri ya Muleba ili kuwezesha wasafiri na wafanyabiashara kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Sisi tumeona fursa katika kisiwa cha Gosba kilichopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Muleba.
Kama ambavyo wanajionea wafanyabiashara hawa wa dagaa wanaanika dagaa zao hapa katika nyavu. Wewe kama mwekezaji unaweza ukaja na mbinu rahisi na mpya ambayo itawawezesha wafanyabiashara hawa kuanika dagaa zao kwa muda mfupi zikauke na ziende huko Mwanza, Ukerewe na sehemu nyingine zote. Karibu uangalie jinsi gani unaweza ukawekeza katika kisiwa hiki cha Gosba kilichopo katika halmashauri ya Muleba. Tuendelee kumsapoti mama kwa kufanya vitu vyenye tija katika jamii. Karibu uwekeze Muleba Gosba.
Kwa hivyo naomba kwa dhati kabisa nichukue Nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote, hasa wananchi wa Muleba ambao mmeweza kukaa mkapitia mkaongozana nasi kupitia kuangalia miradi yote. Lakini la mwisho nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa na kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi watu wa Muleba. Mimi naongea kwa niaba ya wananchi, kwa hiyo kutuwezesha sisi watu wa Muleba kuweza kupata miradi mizuri kama ambavyo tumeweza kuona.
Lakini zaidi naomba nitumie nafasi hii kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba sisi tutaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kila mtu ambaye anaishi katika halmashauri yetu aweze kujisikia na kuona kwamba Muleba ni mahali salama pa kuishi. Asanteni sana.